Biashara na nyumba za ibada ni miongoni mwa vilivyoathirika katika sheria mpya zilizotolewa na rais. Wadau katika sekta ya biashara na pia viongozi wa dini wakilalamikia uamuzi huo.
My appeal to the president once again, Mr. President, I'm on TV talking to you, please sir, reopen the churches because it is the only hope people have. And if really that what you're telling us is absolutely true, why do we have the markets on? I wish you have an opportunity to visit the markets in Nakuru or anywhere in Kenya. You will be shocked, sir, how many people attend markets every day, even without mask, even without sanitizing their hands, even without social distancing.
Wafanyabiashara hasa maeneo ya burudani pia wamelalamikia walichokitaja kulemazwa kwa biashara zao.
Kama siku ya leo tumewaambia wafanyikazi wetu wote tunafunga, kwa hivyo tumeweza kuwapa mishahara yao na tukawaambia wakae nyumbani mpaka siku ile president anafungua. Itakuwa ngumu kwa kila mtu na ni ngumu kabisa, kwa sababu wengi wetu tuko na loans tunalipa. Tutaenda tu kwa bank na tuweze kunegotiate na wao waweze kutusikiza kama miezi 3 kabla president hajafungua nchi.
Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa wenye mabaa na hoteli nchini Boniface Gachoka, zaidi ya watu 200,000 watapoteza kazi zao iwapo hatua hiyo itatekelezwa.
Kile ambacho tuta maintain kwa wafanyikazi maybe ni watchman peke yake na waiter mmoja na mpishi, kwa sababu kwa chakula starehe ama pombe huwa inachangia asilimia kubwa sana ya mapato yetu.
Katika sekta ya uchukuzi, nauli pia zinaarifiwa kupanda maradufu, hasa kwa wale ambao wanalazimika kusafiri kabla ya afueni iliyotolewa kukamilika Jumapili usiku. Nikiripotia K24 Weekend kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.